Mfanyakazi mmoja katika idara ya magereza sasa atahitajika kuelezea jinsi kampuni zake saba zilivyofyonza shilingi milioni 250 kutoka idara hiyo licha ya kuwa hazikuwasilisha bidhaa zozote. Mahakama sasa imefunga mali ya mshukiwa Eric Kipkurui Mutai ambaye ni msimamizi wa wasafishaji katika idara ya magereza alionunua kwa fedha hizo, kama anavyotuarifu Sam Gituku.
Katika uchunguzi ambao umekuwa ukiendelea, Eric Kipkurui Mutai ametajwa kuwa mmiliki wa kampuni saba, baadhi yake zikiwa zile zinazojihusisha ushauri wa masuala ya katiba, uchuuzi wa bidhaa za nywele na usafi, na nyingine ikijihusisha na biashara ya uchuuzi wa vyakula kama mboga. Maafisa wa uchunguzi katika tume ya EACC wakifichua jinsi kampuni hizo zilivyofyonza malipo ya mamilioni ya pesa kati ya shilingi milioni 10 hadi milioni 62 kila moja. Kwa mujibu wa stakabadhi za EACC, magereza mbalimbali hapa Nairobi yalichangia fedha hizo ambazo zililipwa kutoka kwa akaunti ya idara ya magereza katika Benki Kuu ya Kenya. Kwa jumla, gereza la rumande la Nairobi liligharamia shilingi milioni 61 kwa kampuni saba zinazohusishwa na Mutai. Gereza la wanawake la Lang'ata lilichangia shilingi milioni 53 huku gereza kuu la Kamiti likichangia milioni 46. Gereza la wastani la Kamiti liligharamia shilingi milioni 27 huku lile la vijana la Kamiti likiporwa shilingi milioni 16. Uchunguzi unaarifu kuwa licha ya kuwa fedha hizo zililipwa, hakuna bidhaa zozote ziliwasilishwa na kampuni husika. Kadhalika, hakuna stakabadhi zozote zinazoonyesha kuwa michakato hiyo ilifuata kanuni, huku ikiaminika malipo hayo yalifuata stakabadhi ambazo sio halali. Stakabadhi za EACC zinaonyesha kwamba baada ya malipo kuna watu wawili, Eric Mutai na John Odipo, ambao walihusika kupokea stakabadhi za kutoa malipo kwa kampuni saba husika. Na baada ya kulipwa shilingi milioni 133 zilionekana zikatolewa kwenye benki kama pesa taslimu, huku zilizosalia zikitumika kununua baadhi ya mali kama vile magari, nyumba na mashamba. Tayari Mahakama Kuu imeidhinisha kufungwa kwa mali inayohusishwa na kesi hiyo kwa muda wa miezi 6 ili kuwezesha uchunguzi kuendelea. Sam Gituku, runinga ya Citizen.